Kwa majina ni Ndungu Njuguna. Kuzaliwa nimezaliwa Ngomongo, pande ya Ngomongo kwa mpaka ya Korogocho na Ngomongo. Hapo ndio tumekaa tukiishi na wazazi wangu. Mama tumekaa naye hapo. Baba alikuwa ni mtu wa biashara, alikuwa anaenda biashara za nje anarudi. Hii harakati ndio nilianza kuwa sisikii wazazi, sisikii mzazi venye ananiambia, nikashikana na vijana. Baada ya kushikana na vijana hapo Korogocho, nikiwa tu class 7, hapo ndio kijana mmoja tukiwa shule, kijana akakuja na Amerikani. Alikuja na kitu mimi sikuwa naijua, lakini ilikuwa bunduki. Vijana wa Kariobangi wakaiona, wakaniambia nimnyang'anye. Mimi nikamnyang'anya juu sasa mimi ndio nilikuwa nasema kwa class, wale vijana vichwa ngumu, mimi ndio nilikuwa nasema. Kuiona na mimi nikaenda nikaonesha rafiki yangu, hiyo ilikuwa imeandikwa American Colt. Nikaenda nikaonesha rafiki yangu Korogocho, alikuwa anaitwa Kamau. Akaniambia ukiona hii sasa umeanza kujua pesa. Hapo ndio tulianza kufanya nao robbery. Hapo ndio tulianza kuendea kuibia watu na hiyo harakati hiyo tu vijana tukashikana vijana wengine pande ya Korogocho phase 1 area inaitwa Grogon. Nikashikana nao tukaanza kuibia watu, tukaibia watu, tunaenda kila pahali tunaibia watu. Harakati hiyo tena mzazi wangu alikuwa anikemea, ananiambia wewe hiyo si kazi mzuri. Na mimi nilikuwa namletea pesa, ananiambia hataki hiyo pesa. Sasa hapo ndio nikaanza kuona sasa wacha nijikalishe. Kumbe na masomo pia kanitoka, nikaanza kutafuta pesa na njia si mzuri, kuibia watu. Sasa baada ya mama yangu kupumzika, kuaga, hapo sasa ndio niliharibika kabisa. Hapo sasa ndio nikashikana na vijana wale sasa wale wanaitwa vijana wale mang'aa Korogocho. Tukaanza kufanya hiyo biashara ya wizi. Tunaenda kuiba, tunaanza kuhijack gari, robberies. Sana sana pande ya Zimmerman. Kutoka Zimmerman tukakuja Kasarani. Tulianza na hiyo carjacking. Hii Manisan. Zilikuwa zinahijackiwa sana sana. Kutoka hijacking nikakujia pande ya robbery ya manyumba. Sana sana Zimmerman. Nikabadilisha nikaanza tena breaking stealing. Kufungua nyumba zenyewe na master key. Hapo ndio Zimmerman vijana tukaibia watu sana Zimmerman. Dakika ya mwisho vijana nikaambia hii Zimmerman tumeiba sana juu tulikuwa tunapatana huko vijana wa Huruma wa Kayole, tulikuwa tunapatana huko. Si tukatoka Zimmerman tukaingia Kasarani. Marafiki zangu wakauawa hapo Kasarani. Sasa 98 nilipigwa Kasarani. Enzi ya ile siku mvua ilinyesha sana, El Nino. Hiyo siku ilikuwa Sabato. Na nilikuwa nimeambiwa na mzazi wangu nikae hapo ni siku ya Sabato, nikamdanganya niko hapa. Tukaenda tukashikana na huyo kijana rafiki yangu Kamau. Tukaenda kuibia watu Kasarani huko Kasarani Stadium. Ilikuwa Harambee Stars na kulikuwa timu Harambee Stars na Cameroon ama Gabon ama Nigeria, sikumbuki ni timu gani hiyo. Tukaanza kuibia watu Kasarani Stadium. Kasarani hapo stadium tulikuwa tunaingia, tunakufuata, ukiingia kwa choo tunaingia na wewe. Tunakutishia huko kwa choo, unatoa kila kitu na tunakufukuza. Na tena tukaanza kuibia, tunavunja gari hizi kioo, tunachukua face ya gari. Hapo hapo ndio saa mimi nikashikwa na raia, rafiki yangu akashikwa na polisi. Mimi raia kunishika wakaanza kuniadhibu, wakanipiga. Mungu naye akafungua mawingu, mvua ikanyesha. Mungu alikuwa anapiga mtu matone tone ya maji hadi anaacha, anaweka mawe chini. Wakaniacha hapo, nikachukuliwa na ndugu zangu, wakafikishiwa ripoti, wakakuja wakanichukua hapo, wakanipeleka Kenyatta. Nikiwa Kenyatta nilijisikia siku ya tatu. Hiyo wakati bado nilikuwa primary. Sasa baada ya kumaliza primary ndio nikashikana na vijana wengine Collins na Ochieng na Dan Ogenya. Dan Ogenya naye akaanza kiburi, ndio ameanza kupata pesa mingi sana na hiyo crime. Mimi nikamuondokea, tukashikana na Ochieng na Collins. Hao ndio tulianza Kuibia watu Zimmerman nao. Tukatoka Zimmerman tukaingia Kasarani. Kasarani ndio walipigia waliwauawa Kasarani. Mimi ile njia nilipitia nikapata nimetokea kwa stage. Kwa stage kuna gari ilikuwa hapo makanga anaita mtu mmoja gari ijae. Mimi nikaingia, makanga hakuwa anajua nini inaendelea. Sasa mimi kuingia gari, gari ikaondoka. Fika Baptist hapo mbele ya Safari Park nikashukia hapo. Hapo Kasarani hapo kwa dio tulikuwa vijana watatu, wawili wakapigwa, wakauawa, Mungu akaniokoa. Baada ya Mungu niokoa, mimi nikaenda nikafikisha ripoti na tukachangisha na tukaenda tukawazika. Baada hapo sasa ndio niliacha crime, nikaanza kushikana na nikaanza hii kazi ya kuchukua pesa kwa matatu. Acha crime nikaa Kamjesh. Hii harakati sasa nikiwa Kamjesh sasa hapo ndio nilienda nikashikwa siku moja nikajipata niko Industrial. Nikiwa hapo Industrial ndio nilisikia mimi mwili wangu imekuwa, nilikuwa nasikia uchungu sana. Hapo ndio niliponea, nikaambia Mungu aniokoe aniponye. Siku hata naweza kuamuka penye nilikuwa nalala. Nilikuwa naamshwa ni rafiki zangu, wanaenda waniotesha jua, wanarudi wananiweka.
Sasa
Nikiwa tu hapo Industrial ndio nilisikia siku moja dhamini zangu zimeniambia, lilia Mungu wako ule alikuwa anakuokoa mkienda kuiba akuponye. Nikasikia Mungu ameniponya, nikasikia mwili imepata nguvu. Hadi sasa nikaanza kuamuka, na sikuwa naweza kuamuka. Biashara venye iliharibika tena nikashikana na vijana tukaanza kutumiwa ni matajiri. Tuende kunyang'anya watu mashamba za wenyewe, ploti za wenyewe.
wapi sasa?
Mavoko. Unajua hii shamba iko hapa inaitwa Mavoko.
Kangundo Road hapo.
Hiyo ni Mavoko, Mombasa Road.
Mombasa.
Mombasa Road. Hiyo shamba iko hapo, hiyo imekuwa na vita.
Mombasa Mavoko huko mbele yeye.
Hata mimi nilikuwa hapo ile siku vijana waliuawa. Baada ya mambo ya shamba sasa ndio nikarudi kwenye nilikuwa naenda kanisa. Nikaambia watu Mungu ameniokoa. Sasa watu wakaanza kunikemea, hizo ni vitu gani nasema kwa kanisa.
Sasa ulikuwa unaenda kanisa gani?
Nilikuwa naenda Seventh Day hapa Kiambio. Unaona Kiambio? Mwisho wa Isili ukiingia Kiambio kuna kanisa iko hapo. Nilikuwa naenda hapo. Sasa kwenda kushukuru Mungu ati Mungu ameniokoa, watu wameuawa, mimi akaniopoa, ameniokoa. Watu wakaanza kunikemea ati nasema nini mbele ya watu. Na ni Mungu akikuokoa amekuokoa, si ati lazima useme vile kitu amekutendea. Sasa tena nikatoka kanisa nikaanza kushindwa, kwani kanisa kuokoka ni nini? Si hapo ndio yeye kujiuliza maswali. Si Mungu akikutendea kitu lazima ushukuru mbele ya watu.
Pastor wako alikuwa anaitwa nani?
Kuria Karanja. Kwa hiyo kanisa mambo ilikuja tena, nikajua na msichana kwa hiyo kanisa. Kujua na hiyo msichana ikakuwa amepata mimba. Sasa tukafukuzwa. Kufukuzwa mimi sikumtupa. Si mimi nikamchukua kama bibi. Nikakaa naye akanzalia kijana. Tukakaa naye, tukakaa naye, tukakaa naye, tukafukuzwa kanisa. Nikashindwa mbona wametufukuza kanisa. Ndio akatuambia mtu akichukua mwanamke akitaka kuoa anafuatilia nini? Sikuwa najua. Sasa baada ya hapo kufukuzwa kanisa sasa ndio tukakaa tukakaa tena ati juu nimechukua msichana
Ulifukuzwa kwa nini? Bila kufanya harusi.
bila kufanya harusi. Mimi sikukataa, mimi nikachukua msichana juu sikuwa mimi nilikuwa hata mke. Na yeye juu sasa alikuwa amekaa, nilikuwa napenda yeye, tukakaa naye, tukakaa. Kukaa ndio tena tukaandika leta turudi kanisa. Pastor akatuambia si lazima turudi hiyo kanisa, kanisa ana branch mingi. Si ndio akatutuma Ruiru. Sasa nilikuwa naenda Ruiru. Nikiwa Ruiru tena sasa ndio tena wakaanza kuona ati wanaanza kusema naomba mashaitani juu watoto wangu watoto wawili wameaga dunia. Sasa mimi nikaanza kuambiwa ati mimi naomba shaitani.